Okay. Sasa leo naenda kuelekeza jinsi ya kufanya malipo kwa Pi. Kwa mfano, mtu amekupa bidhaa, sasa anataka umlipe kwa Pi. Sasa nitaenda kuelekeza jinsi ya kumhamishia Pi. Kitu cha kwanza, inabidi umuombe aingie kwenye wallet yake hapa. Sawa? Ataingia kwenye wallet yake huyo mtu huyo. Haya, kama kawaida atajaza maneno yake 24 humu. Haya. Okay. Akishajaza maneno 24 itabidi aje achukue address yake akutumie ili umhamishie Pi. Kwa sababu huku kwenye cryptocurrency address ndio ambayo inatumika kupokea Pi. Kwa hiyo address huku inatumika kama namba ya simu ya kupokea muamala. Kwa hiyo atakuja hapa kuchukua address yake. Akishakuja kuchukua address yake, atakuja kukutumia kwenye WhatsApp. Mfano address yenyewe labda ndio hii hapa au hii hapa. Sawa, address yenyewe tuashumu ni hii hapa. Haya, kwa hiyo sasa akishakutumia hii address yako sasa utaikopi. Sawa, utaikopi hii address yake. Ukishaikopi hii address yake sasa utakuja huku kwenye Pi browser. Baada ya hapo utakuja kubonyeza hapa kwenye Pay. Sawa. Okay. Haya, ukishabonyeza hapa kwenye Pay, ngoja tubonyeze, itafunguka kama hivi. Baada ya hapo utakuja kubonyeza hapa kwenye manual add wallet address. Hii ya kuskani bado haijaanza kutumika, kwa hiyo utatumia hii ya manual hii. Haya, utaifungua kama hivi. Baada ya hapo, hapa utakuja kuposti address. Sawa, utaipaste kama hivi. Baada ya hapo utakuja sasa kuisevu kwanza. Kabla kuisevu utaweka kiasi kwanza hapa juu, unataka umtumie Pi ngapi? Kwa hiyo labda unataka kumhamishie Pi 0.00001. Kabla sijaendelea nitoe angalizo. Usije ukamhamishia mtu Pi nzima. Aise, narudia, ukimhamishia Pi nzima akaunti yako ataifreeze, watakufungia. Usitume Pi nzima, tunatuma vidogo vidogo, 0.05, 0.002 hivyo. Ukijichanganya ukamtumia mtu Pi 4, Pi 5, Pi 10, aise unakitafuta. Haya, sasa tuendelee. Baada ya hapo utakuja kwanza kumsevu. Sawa. Kwa mfano mimi ngoja ni msevu hapa. Utakuja kuweka jina hapa. Sawa. Sorry. Haya sasa baada ya hapo utakuja kubonyeza hapa kwenye save contact. Sawa. Utaibonyeza hii save. Sasa hapa utakuja kuweka jina lake. Mfano mimi ngoja niandike mdogo wangu. Sorry. Haya, nikishamaliza kuandika hapa mdogo wangu hii hapa. Baada hapo sasa nakuja kubonyeza add. Sawa. Haya, kwa tubonyeze add. Haya, baada ya hapo utabonyeza add new. Sawa, kwa tutagusa. Haya, tayari sasa tumekwisha isave. Sasa tunakuja sasa kufanya muamala baada ya kuwa sasa tumekwisha save hiyo address. Kwa hiyo utarudi hapa hapa kwenye manual add wallet address utafungua. Baada ya hapa utakuja kupaste address. Sawa, tupaste. Haya, tayari address tumeshaipaste hapa. Kwa hiyo sasa hapa tunakuja kuweka kiasi sasa. Namtumia Pi 0.0 point moja. Sawa.
Baada ya hapo sasa utakuja kubonyeza hapa kwenye send. Sawa. Kwa hiyo tunabonyeza send. Haya, baada ya hapo unakuja kuconfirm. Sawa, una confirm. Sawa. Sasa hii address imekataa kwa sababu haijaruhusiwa kupokea Pi. Maanake hii address bado hawajaiactivate bado, kwa sababu mtu mwenyewe bado hajafanya KYC. Ngoja tujaribishe address nyingine ambayo imeshafanya KYC. Tuje hapa, sawa. Okay, sasa hebu tuchukue hii hapa, hii address hiyo, tucopy hiyo. Hii yenyewe lazima itakubali make tayari imekwisha fanya KYC na imeshakuwa activated. Sawa. Tuje sasa kwa tufute hii, tuweke hii hapa. Sawa. Haya, huyu yeye sasa ngoja nimtumie sasa, nimtumie Pi. Sawa. Sawa, unakuja kuconfirm. Sawa. Safi sana. Umeona umeandikiwa transfer succeeded tayari. Unabonyeza tu hapa kwenye close tayari. Na maana hapo unakuwa umemaliza kumtumia. Kwa hiyo sasa hata ukirudi nyuma huku utakuja kuona historia ya muamala. Ukirudi nyuma hivi unakuja, sorry. Ya historia ya miamala hii hapa. Nimemtumia mwanzoni muamala wa kwanza huu hapa, na mara ya pili nikaja nikamtumia huu muamala. Kwa hiyo unaweza ukaona. Haya, tuishi hapo. Narudia, usije ukatuma mapai mengi eti pai lizima, eti mapai matatu, mapai manne. Ukituma pai moja nzima kitakacho kukuta hapo, sijajua sasa. Tunatuma hizi ndogo ndogo tu kwanza. Ni hii ndio barter trade.